Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hii leo Raila Odinga ameweza kuwa Kibra, na wakati alikuwa pale Kibra akijaribu kuzindua miradi pale kwa Raila Education Center. So alipokuwa pale Raila Odinga aliweza kutamka matamshi mengine, ambapo haya matamshi yalikuwa miba kwa Kenya Kwanza na wale supporters wa Kenya Kwanza sawa na William Ruto na wandani wake, kwa sababu William Ruto aliweza kusupport Raila Odinga kuwa chairman wa AU kwa sababu ili aweze kumuondokea kwa siasa za 2027, kwa sababu Raila ndio kisiki kwa siasa za William Ruto kuweza kuchaguliwa kwa muhula wa pili 2027. Na alipotamka haya matamshi ni kama ilikuja, yani ni kama ilikuja ilikwaza Kenya Kwanza, kwa sababu maazimio ya Kenya Kwanza ilikuwa Raila, kama kuna anything yenye inaweza ondoa Raila kwa siasa za 2027 ni basi ni cheo ya AU. Ili hiyo cheo ya AU Raila akishinda, bila shaka hiyo itaweza kumuondoa kwa siasa za 2027, kwa sababu the moment Raila anaondoka kwa hizo siasa ya 2027 na asiweze kuwania urais, bila shaka itakuwa win kwa William Ruto, kwa sababu William Ruto kwa sasa hivi siasa zake vile zinaelekea pale Mount Kenya sio haziendi vizuri. Nakumbuka Mount Kenya ndio William Ruto aliweza kupata support kubwa huko zaidi. So William Ruto anaona Raila akiondokea kwa siasa za Kenya sasa 2027 itampa nafasi bora kuweza kunadi sera zake na kuweza kuangalia kama anaweza mega kwa upande na upande wa Raila Odinga ambapo ni Western, Nyanza na Coast. So William Ruto shabaha yake anaelekeza sana kule kwa haya maeneo jadi ya Raila Odinga. So William Ruto anaona Raila akimuondokea kwa hizo siasa za 2027, hiyo mbinu yenye alitumia kule Mount Kenya ndio ataleta hizo mbinu wapi? Ataleta hizo mbinu kule kwa maeneo ya Raila Odinga. Kwa sababu kama sasa wafuasi wa Raila Odinga watakuwa na Raila Odinga kwa ballot paper, bila shaka itakuwa ni option yenye wafuasi wake wataamua sasa, sababu hatuna Raila na Ruto ndiye alisaidia Raila kama ni kumfanyia campaign na resources kuweza kushinda hiyo kiti ya AU, bila shaka wacha turudishe sisi mkono pia. So William Ruto saizi hana haja sana na Central, kwa sababu anajua huko Central Kenya support yenye alipata atapata 2027. Ndiposa unaona sasa kama kuna anything yenye Raila anaweza ondokea kwa siasa za 2027 na siasa za Kenya, bila shaka William Ruto atasupport yeye na wandani wake, sio kwa nia njema, lakini ni kwa nia kumuondoa kwa siasa za Kenya, kwa sababu Raila Odinga ndio kisiki pale. So kuna matamshi mengine Raila Odinga aliweza kuyatamka, na kabla tusikize haya matamshi, itaweza kuwa labda ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, like, comment, share, itakuwa vizuri. Kikubwa zaidi nataka kuwashukuru wale ambao wameweza kusubscribe hii channel, ambapo saizi tuko 198 na huu mwezi tunaweza kutarget at least tupate subscriber 250, na hapo Mungu atatusaidia tutafika pale. So hebu tumsikize Raila Odinga jinsi alivyotuonyesha kidonda cha Kenya Kwanza.
To ensure that it is completed. So mimi nina furaha sana. Mimi siwezi kusema mambo mengi zaidi. Watu wamesikia ati mimi nataka kwenda kuwa rais wa Afrika nini? Jumuiya ya Afrika. Lakini baba yuko hapa. I'll be around here. I'll be around here. I'm not going to be away. I will continue to ensure that things are working in my own country. I will work for the continent of Africa, but at the same time work for Kenya. I can be able to scale the stairs and chew the gum at the same time. Kwa hivyo watu ambao wanasema ati baba anatoka, sijui baba nani, wanahangaika, anasema ng'oo, baba yuko tu hapa. Na wakati ikifika, mkinitaka baba na mkiniita, nitaitika. Si walisema zamani tulikuwa tunaimba nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, kutumikia wana Kenya, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia wana Kenya, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia wana Kenya.
Vijana hoe! Kibera hoe! Sasa baba amekuja, na baba akikuja, huyu Sifuna alisema ati KFC.
Hao ndio walisema.
Hao nasema KFC. Sasa nataka mwalimu aje hapa.
Ukijaribu kumsikiliza Raila Odinga jinsi ambavyo ongea pale, bila shaka hiyo ni sawa na kutonesha kidonda cha Kenya Kwanza ambacho kilikuwa kinaelekea kupona. Kwa sababu gani kilikuwa kinaelekea kupona? Ni vile Raila alivyojitokeza na kusema ako tayari kuwania cheo cha kuwa mwenyekiti wa AU ama Umoja wa Afrika. So kutokana na hiyo, Kenya Kwanza walikuwa wameshabikia hiyo uamuzi wa Raila, wakasema wacha hata aondoke aende, sio kumsupport kwa nia njema, lakini aondoke ndio waweze kukandamiza wananchi na kupitisha masheria zenye walitaka. So kutokana na hiyo, hii taarifa imeweza kuwajia, imewajia Kenya Kwanza kwa mshtuko zaidi. Kwa nini kwa mshtuko zaidi? Kwa sababu hao hawakutarajia Raila ataweza kutamka matamshi kama hayo. Kumbuka Raila kwa sasa hivi ako anatafuta support kwa haya mataifa mbalimbali. Juzi jana tumemwona amekuwa kwa pale Rwanda akiongea na Kagame. Ile wiki nyingine tulimuona akiwa na Museveni. So ukijaribu kuangalia hivi, Raila saizi ako mbioni kuweza kufanya kutafuta support kwa haya mataifa. Na ndiposa sasa kutokana na hiyo, Raila unajua mwanzoni alikuwa na option tatu. Ni either option ya kwanza awanie urais 2027, ama asupport mtu yoyote ndani ya Azimio ambapo ni Kalonzo ndiye alikuwa kifua mbele kuweza kumuunga mkono, ama la sivyo aweze kusupport nani? William Ruto. Hiyo ndio ilikuwa option tatu za Raila Odinga. Kwa sababu Raila Odinga iwapo kama anaweza shinda kiti cha AU, bila shaka William Ruto kwa mawazo yake alikuwa anajua akishinda hivyo basi atakuwa kwa debe 2027, na wakati atakuwa kwa debe 2027 anaweza muunga mkono kwa kurudisha mkono, unaona? So hiyo ndio ilikuwa option za Raila, na Ruto alikuwa anajua huenda number 3 itamfavor yeye. Lakini sasa Raila wakati anakuja na matamshi kama haya, bila shaka inamtia William Ruto wasiwasi na wandani wake, kwa sababu huenda Raila jinsi amevyoongea hivi, huenda tena bado arudi 2027 hapo aresign kwa hiyo cheo cha chairman wa AU, aresign na akuja hapa Kenya aweze kufanya campaign na aweze tena kutafuta kuwa rais wa sita wa hii nchi. Na hiyo itakuwa ni pigo kwa William Ruto, kwa sababu William Ruto yeye hataki mambo kama hayo. Anataka Raila akienda huko amalize miaka yake 4, ambapo hiyo miaka 4 tutakuwa tumemaliza mambo ya election hapa, na hivyo ndio William Ruto anataka, kwa sababu Raila Odinga akirudi kuwania tena 2027, hiyo ni tishio kwa William Ruto kuweza kushinda hatamu yake ya pili. So ukijaribu kuangalia hivyo, na pia Raila jinsi amevyosema hivyo, wananchi wakimuita ataitikia. Bila shaka supporters wa ODM wengi wanataka Raila bado awanie urais 2027. Licha ya Raila kujaribu kujiondoa na kuconcentrate na mambo ya AU, but bado wafuasi yake wanamhitaji. Na wakati wanamhitaji hivyo, pia Raila akiwania urais itakuwa tishio kubwa kwa nani? Kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka pia ni mwenye ana vizia hiyo nafasi ya kupeperusha bendera ya Azimio. So pia itakuwa ni tishio kubwa kwa Kalonzo Musyoka. Na huku William Ruto alikuwa anafurahia, ndio labda akite mizizi kwa hizo ngome za William, hizo ngome za Raila Odinga. So ukijaribu kuangalia hivyo pia itakuwa tishio kwa Kalonzo Musyoka. Ndiposa sasa Raila ameweza kuiweka waziwazi na wafuasi wake waliweza kushabikia haya matamshi, kwa sababu wafuasi wa Raila kama jinsi nilivyosema, hao wanataka Raila aweze kukua kwa ballot. Lakini sasa kuna mambo kadhaa yanaweza kumzuia. Lakini iwapo kama Kalonzo Musyoka ataweza kuwa strong na Raila kweli aone Kalonzo ako strong, kama ni ODM iko bado strong, kama ni wafuasi wa Raila Odinga wako strong, hawamhitaji tena 2027, bila shaka Raila Odinga hataweza kuwania tena urais, atabakia kule AU mpaka hatamu yake kuisha miaka 4, miaka 4. Lakini sasa iwapo kama Raila ataenda kule, lakini akiangalia hapa Kenya mambo haiendi vile inafaa, atakuwa mwepesi na kurudi hapa Kenya na kuweza kuwania urais. So hapa advice ni William Ruto aweze kujiweka kwa nafasi bora, kama ni Kalonzo ajiweke kwa nafasi bora na Azimio, pia vile vile ODM wakae strong. Ndiposa Raila akiona hivyo, Raila utamuona akikuja Kenya hapa na kuweza kufanya mbili tatu, itakuwa ni vigumu kwake. Lakini iwapo kama hawa watajipanga, wamengojea tu hapo labda Raila aweze kuwapanga, bila shaka hapo itakuwa ni vigumu. Raila atakuja kuwapanga na atawania urais, na wafuasi wake wa Azimio na wafuasi wa ODM na wafuasi wa Raila wakiona kama hao wengine wa ndani ya Azimio wajipange, wamekaa tu kiholela holela, bila shaka wataambia Raila, hapana, wewe rudi, bado sisi tunafanya, sisi tunakuhitaji. So Raila ni mara mingi anaenda jinsi supporters wake wanamwambia.
Yeye aende tu mambo, afanye tu mambo kiholela holela. Kama supporters wako watamwambia usiwanie urais, wewe bakia hapo, bila shaka atabakia hapo. Na unajua hii cheo cha AU ni nafasi mzuri ya Raila kufanya nini? Kutafuta zile pesa, kwenda kutafuta pesa ya kuja kufanya kama ni campaign ama kuweza kusupport mtu mwingine ndani ya Azimio, kama bado Azimio itakuwa hai mpaka 2027. Lakini sasa kama hawa watajipanga, bila shaka Raila atawapanga. Na pia hii nafasi ya AU ni nafasi mzuri ya Raila kufanya nini? Kwa sababu inaaminika watu wenye walichangia Raila hakuweza kushinda kura za 2027 na kuwa rais ni zile nchi za Marekani ama nchi za West countries. So Raila kama atapata hii nafasi, itakuwa ni nafasi mzuri ya kwenda kuuza jina lake na kuweza kuwaambia hao wazungu kuwa hapana, mimi ni mtu mzuri, si vile mnadhania. Ataweza kuenda kusafisha jina lake huko na kusafisha rekodi yake, na kweli West countries wakiona kweli huyu kumbe si vile tulikuwa tunadhania, bila shaka watamsupport na watatema William Ruto na kusupport Raila Odinga, na hiyo itampea nafasi mzuri ya kufanya kuweza tena kurudi Kenya na kuwania urais, kwa sababu West countries ndio zilimweka William Ruto kuwa rais. Walihakikisha William Ruto amekuwa rais kwa kupitia IEBC. So iwapo kama West countries watachoka na uongozi wa William Ruto na waangalie kweli hata 2027 hakuna chances ya Ruto kupita, watakuwa wepesi sana kuambia Raila kuja, wacha tukusupport miaka 5, we uende zako. Lakini kama haya yote yatatokea, bila shaka itakuwa ni vigumu Raila tena kuja kusema anawania urais, kwa sababu huko pia akienda kuna chances yeye ku resign na kurudi. Si ati akienda huko mpaka amaliza term yake, hakuna chances yeye ku resign. Kuna hiyo chances. Sijui unaweza sema nini, lakini hayo ndio maoni yangu kwa sasa. Bye bye, tukutane kwa the next video.